Bwana Mrisho Mzezele, kazi ngumu unaiona naifanya hapa ni kwa ajili yako, ujiandae. Mbavu za kwangu napiga body punch siku hiyo, jab kali, right kali, lazima ukae. Nachokuahidi ni kwamba huwezi kumaliza raundi 8 kwa sababu nimejiandaa kushinda either knockout au TKO. Kwa hiyo kazi unayo. Master Kinyogoli Habibu anaendelea kunifua mdogo mdogo hapa.
Raundi ya ngapi anadondoka sasa?
Huyu akifika tano mwanaume.
Aya, tarehe ngapi mechi yenu?
Tarehe 31 Mambo Beach, Mbezi Beach pale. Msikose wapenzi wote wa ngumi, mashabiki, wadau kwa ujumla, muhudhurie katika tamasha letu la ngumi siku hiyo. Mtaona burudani nzuri, ladha nzuri, skills za ngumi na boxing kwa ujumla mtazijua siku hiyo zinapopigwa.
Kwa hiyo anapigwa ngumi alafu anakula upepo wa bahari.
Anapigwa ngumi siku hiyo, ina maana ambuli zisikae mbali kwa sababu inaweza ikatokea lolote. Sasa mimi najiandaa kuua, nachinja siku hiyo.
Kwa bahari iko karibu na hilo pambano ilipo.
Bahari iko na kwenye bahari mambo ni mengi yanayotokea, lakini siku hiyo mimi nishaoga kule, kwa hiyo tayari upepo wangu uko pale. Nishaacha vitu vyote kule baharini.
Kwa hiyo hiyo mambo ya bahari bahari unatutisha sasa, inakuweje hiyo?
Bwana Mzezele, ni kwamba ujipange, timu yako ikuandae vizuri, kwa sababu timu yangu ya Big Master Kinyogoli imenipika na nimepikika. Niko fiti kama chuma kama unavyoniona. Yaani natamani game hiyo iwe kesho, naona kama tarehe 31 bado ni mbali sana.
Bwana Mzezele kakusikia, umesikia taarifa Mzezele?
Bwana, salamu zako hizo hapo. Siku hiyo utaniambia, lakini undugu baada ya mechi. Najua wewe mwanangu, lakini baada ya mechi ndio undugu, ila sasa hivi.